Karibuni katika simulizi na mikasa mbalimbali. Leo nimewaletea sehemu ya 4, Jini Bahari. Kijana Karim anaelezea kwamba katika sehemu ya 3 tumeishia pale ambapo alikuwa akijifikiri na kujiuliza hivi huyu bibi Shemsa ni nani na ni kiumbe gani na anataka nini kwake. Basi msikose kufuatilia na kusubscribe mikasa nyingi ambayo tutakayoletea tofauti ili muelimike na kujifunza. Karibuni sana, asante. Ndio sasa kijana Karim alisema achukue simu yake na kumpigia Bin Shemsa. Alipompigia simu ya turu ya kwanza haipatikani, ameongeza kwa mara ya pili haipatikani, kwa mara ya tatu haipatikani. Ndio akasema acha basi amwache, ila kesho akionana atamuuliza maswali yake. Alipopambazuka asubuhi, kama kawaida yake babu kuja kuniamsha, tumeamka tukaelekea baharini, maana hiyo siku tumevua mchana. Tulifika huko baharini tukavua samaki. Sasa nilikuwa nikiangalia huku na kule, niangalie kama nitamwona yule bibi Shemsa. Nimekuwa na ushauku sana wa kutaka kujua yeye ni nani, lakini usiku sikumpata. Sijui alikuwa Mwarabu, sijui alikuwa Msomali, sijui alikuwa Muhindi, maana alikuwa ni mrembo mzuri kabisa, kama nakuelezea wazuri. Naamini yale yashamtokea, basi anaamini simulizi nayo simulia wengineo, atakuwa anajua kipi ninachokimaanisha kuwa mrembo. Sasa hiyo siku nimeona siku inapita bila sijamuona, kabla babu tuende nyumbani. Sasa tulipoelekea nyumbani, sasa tunapofika nyumbani ndio nikakutana, alinipigia simu ile binti Shemsa na kuniambia vipi Karim? Nikamwambia poa, habari yako mrembo? Akaniambia safi. Za kushinda. Nikamwambia poa, mbona leo sikukuona baharini, umekuwa wapi? Akaniambia hapana, leo nimekuwa mishemishe zangu. Ndani ya moyo wangu nikafanya kumbuka, kumbe nimechokifikiria ni chenyewe. Nikamwambia oh, sawa, isiwe shida, na sisi ndio tunafika tunatoka baharini. Ndio nikamwambia yule binti Shemsa, nikamwambia ni leo nataka kuonana na wewe, tutaonana nia wapi? Akaniambia sawa, kama kawaida yako pale tunapokutaniana kila siku. Nikamwambia sawa basi, majira ya saa ngapi? Akaniambia majira ya jioni. Nikamwambia jioni? Maana sikuelewi jioni vipi tena wakati nitakuwa ni usiku eh? Shemsa, wewe ni nani kwanza? Mimi napenda nikujue wewe ni nani. Akaniambia leo ndio nataka unijue mimi ni nani. Basi sasa kipindi tutapokutana utanijua mimi ni nani. Nikamwambia sawa, isiwe shida. Ndio babu yangu akaniambia kwani uko unaongea na nani hivyo? Mimi nikamwambia niko naongea na mtaraji wangu ambaye ndio yule binti Shemsa, ndio niko naongea naye, niko naongea yeye ni nani, anielekeze, aniambie. Sasa ndio ananiambia tutakutana sehemu ili anielekeze. Nikamwambia babu yangu akaniambia sawa mjukuu wangu, usiwe na shida, ila nitakupatia vitu ambavyo utajipaka ili siku ni mbaya wako akakuzuri, lakini kama ni mzuri wako basi utaenjoy. Nikamwambia babu sawa, na mimi napenda mambo kama hayo babu yangu, utakuwa umenisaidia. Sababu yangu amenipa kitu kama ule unga wa zamani nimeupaka ndani ya uso, nikaupaka tena. Sasa nilipopaka tena nisubiri mida ifike, ile mida ya jioni. Sasa leo naambia tutakutanana. Ndio babu yangu akanambia, mjukuu wangu, inabidi uwe makini huku unapoelekea, maana mimi naona ishara ambazo sio nzuri kwako. Nikamwambia babu, usiwe na shaka, mimi na Mungu ipo ananilinda, na wewe babu yangu pia naamini umenipa dawa ambayo itakayonilinda. Babu akaniambia sawa mjukuu wangu, ina sana kutakia safari njema. Ukumbuke hiyo dawa mjukuu wangu niliyokupakia ndani ya uso wako, ukumbuke utaona vitu vingi sana vya ajabu, ila kwa sababu unavizoea unaomba uwe jasiri mjukuu wangu. Nikamwambia babu usijali, maana sio tu ya kwanza unanikabidhi hichi kitu, nimejifunza ujasiri kupitia njia zako. Babu yangu amefurahi kwa maneno yangu ambayo niliyomwambia. Sasa kipindi na bana safari zangu niko naelekea njiani, napanda bodaboda, sijui wewe shauku wa kutaka kumuona yule bibi Shemsa ni nani, umeutoa wapi? Maana nimekuwa na ujasiri wa kutamani kumuona. Sasa kipindi ninapotembea na huyo bodaboda tulikuwa tukiona mambo ya ajabu sana barabarani, mara sijui nione wachawi, mara sione vitu vya ajabu ajabu. Nilikuwa nikishangaa, ili kwa sababu nilikuwa nishavika ujasiri, niko na ujasiri ndani yangu, nikasema acha tu liwalo na liwe, leo natamani kumuona huyo bibi ni nani, na kama ni mtu mzuri nitamuona. Ndio nikasema acha nisogee sehemu ambapo alipo niahidi tutakutaniana. Na tulipofika hiyo sehemu, nimeangalia huku na kule, sikumuona kama kawaida yake, maana alikuwa ni mtu ambaye anayekuja anachelewa. Na mkumbuke kwamba nimepaka ule unga ambaye babu amenipa ili nimuone huyu Shemsa ni kiumbe gani. Sasa ghafla nikakuwa nasikia harufu ya manukato ambayo ni perfume iko inamotea ndani ya pua zangu. Nikasikia mtu akinishika mkono nyumba kwenye bega langu akiniita Karim. Msikilizaji, kipindi nageuka, sijui nimeona shetani, sijui nimeona jini, sijui nimeona vampire, sijui nimeona kiumbe gani nitakao kuhadisia, basi ukielewe nilichokiona. Nimeona kiumbe cha ajabu sasa sijawahi kuona katika maisha yangu. Yaani mapigo ya moyo yamenyongonyea, moyo umepasuka, nikatetemeka, nikajikojolea mpaka nikatokea na kukimbia. Sasa yule binti Shemsa yeye amekuwa juu kama mimi namuona ni kiumbe gani, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kijini, amejua kama nimemgundua, ndio akacheka. Sasa mimi niko nakimbia, nikasikia kama anasema ndani ya sikio zangu, akanambia Karim, unajihangaisha bora kukimbia, maana unaweza ukanikimbia. Mimi nikaendelea nikaongeza mbio, ndugu yangu, nimekimbia. Sasa kipindi napofika nyumbani, kwa sababu babu yangu ni mtu anapenda sana kuikaa pale barazani kubarabara tu anajikalia. Sasa kipindi anapoona kijana anakimbia, Nesi akakimbia mpaka mnyumba, akasema mjukuu wangu nini shida?
Kama babu funga mlango, babu naye akafunga, akaniambia nieleze nini? Nipi ulichokiona hicho ambacho kinakukimbiza hivyo? Naam, msikose sehemu inayofuatia ya sehemu ya 5, tujue kipi kilichoendelea. Kijana Karim kumuona ambaye yule Shemsa ni jini, akakuja mpaka anakimbia mpaka kwa babu yake. Sasa babu yake anamuuliza aliona kitu gani. Karibuni sana kwa kusubscribe na comment.